As the effects of the teachers' strike continue reverberating across the country, the Kenya Union of Teachers has answered back at President Uhuru Kenyatta's assertion that he will not honor the court ruling on their pay increase. Speaking at the burial of the late paramount chief Wilson Kenduywo in Kericho County, the Kenya National Union of Teachers insisted that the president's remarks were an invitation of anarchy in the country and promised to issue more strike directions to teachers.
Anza kukataa mambo ya kotini, hiyo ni kuinvite ile inaitwa anarchy, and anarchy is dangerous. Tuna haki ya kumjibu kila mtu, including the president. We are a democratic country and he must speak the truth, especially when it comes to the rule of law. Huyu ni captain, yeye ndio Munzo Nzili mwana wa Kuhenderwa, na kesho atatuongoza kwa kipindi maalum kesho saa 8 ya kutangazia walimu wa jamhuri mwelekeo na kujibu yale yote kutoka kwa serikali.
Ni wakati huu wa Kenya msimame imara, mtetee independence ya courts. Ni wakati huu wa Kenya msimame imara, mtetee katiba, kwa sababu katiba ya nchi hii inamtetea hata yule mnyonge. Na wazazi hapo mlipo, na wanafunzi hapo mlipo, na Wakenya wapenda amani hapo mlipo, ni wakati huu msimame imara, mtetee Wizara ya Elimu,